Wa Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz. Huyu ni Zuhura Othman almaarufu kama Zuchu. Katika mwezi huu mtukufu Zuchu ana mipango kadha wa kadha ambayo aliweza jana kuiorozesha na kusema kwamba mwaka huu atahakikisha basi naye anatoa zakatul fitr kwa watu wenye uhitaji katika kumi la mwisho kuelekea katika sikukuu ya Idi el Fitr. Haya ni mazuri zaidi ambayo Zuchu anayafanya mwezi huu na kuweza kujikita zaidi katika kufanya ibada na kusoma Qur'ani katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na kama unavyomuona hapa alikuwa amejistiri vizuri kabisa, amependeza na alikuwa yuko hapo nyumbani kwa msanii Diamond Platnumz baada tu ya kuweza kusikiliza mawaidha katika televisheni ya Imani. Haya ni mazuri zaidi ambayo yanaendelea hapo nyumbani kwa Diamond Platnumz kuweza kuwa katika familia ambayo kwa sasa imekuwa bora kabisa, familia ya Diamond Platnumz katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Familia nzima inafunga, ipo katika ibada kuweza pia kumwombea Diamond Platnumz katika shughuli zake za kimuziki na kuendelea kumwombea yale yote ambayo Diamond Platnumz amekuwa akiyafanya makubwa zaidi hapa nchini, kuweza kututoa kimasomaso, kuweza kuitambulisha vizuri nchi ya Tanzania huko ughaibuni. Zuchu ni mmojawapo anaingia katika orodha ya wanawake ambao wenye moyo ujasiri sana, kwa sababu kuna vita nyingi ambazo Zuchu ameweza kupitia kipindi cha nyuma mpaka sasa kufikia hapo. Hatuna budi kuweza kumpongeza Zuchu kwa yale yote ambayo ameweza kuyapitia katika mahusiano, pia katika karia yake ya muziki wa Bongo Flava. Hivyo lazima tumpe maua yake bado mapema. Zuchu huyu mtoto wa Khadija Kopa, mwenye roho ya ujasiri kwelikweli, kuhakikisha kwamba basi anashinda vikwazo, vita zote ambazo zilikuwa zikimwandama. Hatimaye anasimama kuwa mwanamke imara kabisa, mwenye roho ya kipekee. Zuchu pamoja na Diamond Platnumz ni wanandoa na tayari walishafunga ndoa kipindi cha nyuma, na ndio maana unamuona kwamba Zuchu yuko huru kabisa kwa mpenzi wake huyo Diamond Platnumz, haswa kwa hichi kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wamekuwa pamoja katika hichi kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani kuweza kufanya ibada, kuweza kufanya toba, kusali, kumwomba Mwenyezi Mungu kuepushia na shari, kuweza kumwomba Mwenyezi Mungu kuepushia na mabalaa yote, pamoja na kuweza kuwapa mafanikio makubwa zaidi ya hapo walipofikia. Bwana, asante sana, asante sana kuendelea kuwa nami. Tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Asante sana kuendelea kuwa nami.